Yesu. Naomba hekima aliyokuwa nayo Suleiman Bwana uweze kumjalia Bwana katika jina la Yesu Bwana. Hata tunapoenda kusikiliza neno lako Bwana katika kipindi hichi Bwana cha Amka na Rehobothi Bwana, na naomba Bwana ututumie Bwana, nitumie kama chombo chako napoenda neno kuliambia neno lako Bwana, naomba hata leo taa na mwanga katika maisha yetu Bwana. Naomba hata yule ambaye anatusikiliza Bwana aweze kulielewa na kuliamini Bwana, aweze kuliamini neno lako Bwana, kwa kuwa neno lako ndio taa na mwanga katika maisha yetu Bwana. Kwa kuwa Bwana ulituma neno Bwana lituponye na kutoka katika maangamizo katika jina la Yesu Bwana. Nakushukuru kwa ajili ya hatima zetu Bwana. Nakushukuru Bwana kwa ajili ya wiki nzima umeweza kuwa na pamoja na sisi hata siku ya leo ya Ijumaa Bwana. Naamini Bwana unaendelea kuwa pamoja na sisi tunapoenda kuingia kwenye weekend Bwana, na naamini utaenda kutupigania Bwana katika jina la Yesu Bwana. Nashukuru kwa ajili ya kila mmoja Bwana ambaye tunashiriki naye Bwana kwenye kazi ya huduma hii Bwana. Nakuomba Bwana utuonekanie Bwana, tutumie kama chombo chako Bwana, endelea kutuwezesha Bwana, tubariki Bwana, tuguse Bwana pale ambapo tunapokugusa Bwana katika jina la Yesu Bwana. Mguse yule ambaye pia anayetutazama Bwana, anapomgusa pia kupitia sadaka, kupitia maombi Bwana, kupitia neno lako Bwana katika jina la Yesu Bwana. Nasema asante Bwana, nikiamini wewe ni Bwana, hakuna kama wewe Bwana. Katika jina la Yesu Bwana nashukuru na kuamini, amina. Amina, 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 amina. Bwana apewe sifa. Ni asubuhi njema ambayo Mungu ameweza kutupa kibali, kutupa neema hii, kukupa neema hii ya wewe pia kuweza kuamka, kwa kuwa ni neema yake ndio kibali ndio kinachotuweka. Wengi wametamani kuweza kuamka siku ya leo, lakini kwa kuwa ni neema ambayo wewe pia inazidi kukuweka. Amina. Naamini upo salama. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wiki nzima amekuwa pamoja nasi. Ni jambo la kipekee sana wewe kuiona siku ya leo. Hata tunapoenda kusikiliza neno letu, tunapoenda kujifunza somo letu ambalo kichwa cha somo kinazungumza kuhusu kufahamu umuhimu wa kibali. Kufahamu umuhimu wa kibali ama kufahamu agano la kibali. Amina. Amina. Naamini hapo neno la kunukuu ni kibali. Ndilo neno ambalo tunaenda kutembea nalo, kibali. Amina. Knowing the covenant of kibali. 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 Kibali ni nini? Naamini umeshawahi kusikia hili neno kibali. Umeshawahi kusikia neno kibali. Lakini haujawahi jua maana ya kibali na namna kibali inavyofanya kazi. So permit, approval. Naposema approval kwa Kiingereza, umekubaliwa. You have been given permission. Amina. So permission, compliance. Amina. Umekubaliwa na jamii, umekubaliwa kwa kile kitu unachofanya. So tunaenda kuangalia the covenant of this permission, compliance. Amina. Approval. Mungu anapokuapprove, anapokukubali. So tunaenda kuangalia ili neno kibali. Kibali ni mtaji wako wa mafanikio. Amina. Kwa kuwa naamini umeshajua maana mafanikio. Kwa kila mmoja anakimbilia mafanikio. Unataka kufanikiwa. Unataka kufanikiwa kibiashara, kihuduma, amina, kiuchumi, kifamilia. Unatamani familia yako ifanikiwe, ifike pale ambapo ulipotarajia, watoto wako wafike kwenye vyeo fulani, viwango fulani. Amina. So kibali ni mtaji wako wa mafanikio. Na ni muhimu sana ya wewe uitafute kibali. Na kibali kinatoka kwa Bwana. Amina. Mungu ndiye anayeachilia kibali kwa binadamu. Wewe pale ambapo unapata nafasi ya kukubaliwa kibiashara, so Mungu ndiye anayekupa kibali. So kikubwa ni wewe kumtafuta Mungu ili aweze kukupa kibali. Ndio maana neno linasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haya yote mtazidishiwa. Amina. Kwa mfano kama Sulemani, namna alivyoomba hekima akazidishiwa, ufalme wake ukakua, utajiri wake ukakua. Na ndivyo hivyo ilivyo. Unachoambiwa kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na yote haya mtazidishwa. Mtafute kwanza, utafute uwepo wa Mungu maishani mwako, na kibali kitakuja, mafanikio yatakuja. Amina. Lakini kibali ndicho kinachochochea mafanikio yako pia. Amina. Kuna vitu mbalimbali. Kuna sadaka. Amina. Lakini sadaka pale ambapo Mungu unapotolea Mungu sadaka, na ndicho kibali chako kinapo Mungu anapoinua kibali chako kupitia sadaka yako. Amina. So kibali ndicho jambo la muhimu sana. Tuliangalia mfano mzuri wa Dorcas, namna sadaka ilivyokuwa ilivyomfanyia, ikampa kibali mbele ya wale watu ambao alikuwa anawapa sadaka. Amina. Ikampa kibali mbele ya Mungu, ikamfanya Petro aitwe aje aweze kumfufua. Amina. So kibali ni jambo la muhimu sana kwa binadamu. Tutumie mfano mzuri wa Yusufu. Ukisoma kwenye Mwanzo tunaona namna Mungu, tunataka kuona namna Mungu alivyomapprove, alivyomkubali, alivyomaccept. Amina. Na namna yeye alivyokubaliwa. Mwanzo 39 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao wa Ishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. So Mungu akawa pamoja. So uwepo wa Mungu ukawa pamoja na yeye, akastawi. Kustawi ni like unanawiri, unakuwa, kibali chako kinaonekana. Amina. Mungu akamkubali, akamstawisha. Amina. So ni jambo la muhimu sana kujua kwamba kibali ina muhimu kwako. Amina. Fikiria umeuzwa sababu umekataliwa na kaka zako, wameona haufai. Kaka zako wamekukataa, wameamua kukuuza. Amina. Haufai. Wamekuuza kwa Ishmaeli ambao ni kama Waarabu. Amina. Wewe umeuzwa. Haoni jambo la msingi kwako, haoni umuhimu wako. Amina. Lakini pale ambapo unapoamua kusimama na Mungu, kuamini kwamba Mungu kuna mahali ananipeleka, imani yako juu ya Mungu, Hicho kibali kinaposogezwa mbele yako. Amina. Sahani ya kibali inakuja. Sasa wewe unaanza kula mema ya kibali, mema ya yale matokeo ya imani yako. Amina. So unawezaje kustawi na ingali umeuzwa? Unawezaje kustawi ingali umeuzwa? Lakini unastawi pale ambapo uwepo wa Mungu upo ndani yako. Unastawi. Amina. Nini kinachomfanya astawi? Ni kwa sababu uwepo wa Mungu upo juu yake. Mungu ameamua kumkubali Yusufu. Amina. Ndio tunaona namna uwepo wa Mungu unapotembea na yeye, kibali kinavyomfungulia milango. Amina. Lazima utafute kibali cha Mungu. Usitafute kibali kwa binadamu kwamba oh, nikubaliwe na binadamu, binadamu anipende ili namfurahisha binadamu lakini simfurahishi Mungu. Hicho ni hatari sana. Kuna tofauti kati ya kibali cha Mungu na kibali cha binadamu. Na ndivyo siku hizi watu tunakimbilia kutafuta kibali kwa binadamu ili watu waone. Unaweza sema hata wewe sio Mkristo ili kuna cheo ili upate. Unaweza sema unaweza kosa hata kwenda kanisani ili tu umfurahishe mtu. Amina. Hapo ndo pale unapopoteza kibali cha Mungu. Amina. So ni jambo la muhimu sana kama Mkristo kujua kwamba kutofautisha kati ya kibali cha Mungu na kibali cha binadamu. Na ni vitu ambavyo vinaonekana. Unaweza kuviona tu kabisa hivi ukajua kabisa hapa nafuata kibali, natafuta kibali kwa watu, natafuta kibali kwa vitu. Amina. Kuna mtu anaweza sema Jumapili acha niende kazini. Unaamua kwenda kazini kwa sababu unatafuta kibali chako kiko unakitafuta kwa kitu. Kuna kitu unakitafutia kibali. Amina. Tukisoma kwenye waraka, kwenye Kutoka, sorry, kwenye Kutoka tunaona namna Mungu alivyopambana na wana wa Israeli wapate kibali, Mungu alivyowakubali. Tunaona namna mstari wa 21, Kutoka 3 mstari wa 21, neno la Mungu linasema, nami nitawapa watu hao kwa kufadhiliwa mbele ya Wamisri. Walifadhiliwa, walikubaliwa mbele ya Wamisri. Amina. Unaona namna ukipata kibali cha Mungu, namna kufadhiliwa mbele ya adui zako. Amina. Mbele ya bosi wako. Amina. Mbele ya wateja wako, mbele ya wazazi wako. Amina. Mbele ya huduma yako. So kibali kinaweza kuchochea wewe kuonekana. Amina. Hata itakuwa hapo mtakapo kwenda zenu, hamtakwenda kitupu. Hautakuwa mtupu utakapoenda sasa, hautakuwa mtupu, utakuwa umejazwa. Amina. So hii ni kibali tuliona kwa wana wa Israeli miaka mingi ya umaskini inaweza katika na kibali. Pale umaskini umekuwa juu yao kwa miaka mingi sana, wameteswa, lakini kibali kilipoachiliwa hivi, naona namna mafanikio yalivyokuja. Wakaondoka pale na vitu ambavyo hata wao wenyewe hawakutarajia. Amina. So kibali ni kitu cha muhimu sana kwa Mkristo. So tunaenda kuangalia maana mbalimbali za kibali. Tunaenda kuangalia maana mbalimbali za kibali, kama takupa kama maana tatu za kibali. Tuangalie kwenye different angle za kibali. Amina. Kwa Mungu. Namba moja, kibali ni Mungu kuwa na wewe. Ule uwepo wa Mungu unapokuwa na wewe.
Mbawa za Mungu zinapokuwa na wewe, zinapokufadhili kama namna zilivyowafadhili wana wa Israeli. Ukisoma kwenye Kutoka 3 mstari 21 tumeiona. Amina. Kibali ni Mungu kuwa na wewe. Uwepo wake kwako ni kibali. Amina. Kibali ni muda uliomkabidhi Mungu wako. Ule muda uliomkabidhi Mungu ndio kibali. Uliomkabidhi Mungu atende katika maisha yako. Mungu sasa pale anakukubali. Ndicho kibali. Wewe umeamua sasa, umeona matendo ya Mungu yanavyokuwa juu yako, ukaamua sasa mimi sina jinsi, lakini wacha Mungu afanye anavyotaka. Tunaona kwa Yusufu alivyo, yeye aliota ndoto, lakini ana imani kwamba ile ndoto itafanikiwa. Adui anajaribu kukwamisha ile safari yake, kumtenganisha na uwepo wa Mungu, kumtenganisha na kibali cha Mungu, kumtenganisha na Mungu mwenyewe. Jaribu linampata, lakini unaona namna anajua haki yake na Mungu. Amina. Naamini unanielewa. Tukisoma kwenye Mwanzo 39, Mwanzo 39 mstari wa 21, na naongea kwa haraka ili unielewe. Amina. Nataka unielewe, uone namna kibali, bila wewe kuwa na kibali kutoka kwa Mungu utateseka sana. Amina. Mwanzo 39 mstari wa 21, neno la Mungu linasema, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu. Hii ni kibali, tunazungumzia kibali, Mungu kuwa na wewe. Hapa tunaona lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu akamfadhili. Unaona namna fadhili zikawa pamoja naye, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Amekuja juzi gerezani, lakini kuna watu ambao walikuwepo muda mrefu gerezani, lakini Yusufu ndiye anayepewa kibali. Wewe unaingia ofisi fulani, ndo wiki yako ya kwanza, lakini kuna watu umewakuta wamekaa hapo miaka 16 na lakini wewe unaingia tu hivi wiki ya kwanza, bosi anaona wewe ni mtu, wewe ni wa kupandishwa cheo, alafu unachukulia kitu cha kirahisi sana. Lakini kumbe ni ule uwepo wa Mungu ambao umeamua kumpa Mungu afanye, atende, achochee mafanikio yako. Amina. Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyefanya. Huyu ni Yusufu. Amina. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja na yeye. Bwana akafanikisha yote aliyoyafanya. Amina. So Bwana, umeona namna kibali kinapokuwa, sahani ya kibali kinapokuja mbele yako, unaanza kula mema ya kibali, namna Bwana atavyofanikisha mafanikio yako. Tunaangalia iko kwenye Biblia. Amina. So ni muhimu sana ya wewe kujua kwamba kibali ndicho kinachofanikisha Mungu anapokuwa pamoja na mimi, mafanikio lazima yaje. Amina. Mwanzo wa mafanikio ya Yusufu, aliona kama amepoteza ndugu zake, lakini akang'ang'ana na kibali. Amina. Akaamua kung'ang'ana na kibali. So cha msingi ni wewe kujiuliza, Mungu ana nafasi gani kwako? Ndicho kitu kikubwa ambacho wewe unatakiwa kujua. Kuna mtumishi mmoja, Askari mmoja kwenye Biblia anaitwa Obedom. Obedom alikuwa kipindi cha Daudi. Sanduku la agano likaenda nyumbani kwake. Alivyoona imekuja sanduku la agano kwamba Mungu yupo nyumbani kwenye familia yangu, tayari ameshatua. Akawaita watoto wake, ambia watoto njooni. Umeliona hili? Hii hapa ni sanduku kwamba ni Mungu yupo. Sasa ile kitu mlikuwa mnafanyaga mbaya mbaya mnaacha. Kwamba wameamua kujiweka kwa Mungu, kumheshimu Mungu. Amina. Kama ni kuomba walikuwa waombi, wakaanza kuomba. Amina. Na naona namna Mungu akamfadhili Obed. Ukisoma kwa historia yake unaona na generation yake yote ikabarikiwa kupitia utii aliokuwa nao kwa Mungu kupitia sanduku la agano. Amina. So kikubwa ni kujenga ushirika wako na Mungu. Hicho ni kikubwa, kitu kikubwa sana kwa Mkristo au kwa binadamu, ndicho kinachohitajika. Mwanzo utakapoanza kumtafuta Mungu, watu watakushangaa. Watakushangaa sana pale ambapo kibali kitakapojibu, ndio watu sasa ndio watashangaa. Unakuwa unakesha, unakuwa unamtafuta Mungu kwa namna yoyote, lakini pale ambapo majibu yataanza kutiririka, kibali kitapoanza kufanya kazi, ndio watu sasa wanaanza kushangaa, utukufu wake unaanza kuonekana, utukufu wa Mungu. Amina. Na hapa sasa ndio pale zitakapoinuka hali za kukuzuia, kukatisha uwepo wako na Mungu. Tunaona kwa Ayubu, adui anatamani, anamwambia zee, Mungu nipe muda kidogo tu niwe na huyu jamaa, huyu hapa, huyu si wa kwako. Amina. Kibali kilikuwa na Ayubu, unaona na mafanikio yalivyokuwa juu yake, lakini adui akaomba ruhusa kidogo tu amuonyeshe Mungu kwamba wewe hauwezi. Wewe ukipigwa na shida unaisha. So hapa naona namna zitainuka vita ili kutaka kukatisha ile connection ya wewe uliokuwa na Mungu. Amina. So ni jambo la kipekee sana ya wewe kujua kwamba kibali kina umuhimu sana. Amina. Namba 2, kibali ni kuhusika. Kibali ni baraka ya Mungu. Amina. Tumeona kwenye kibali, Mungu anapokuwa na wewe, namna kibali kinavyokuwa. Kibali ni kuhusika katika kile unachofanya. Usipomhusisha Mungu na mapito yako yatakutesa sana. Amina. So ni muhimu sana ya wewe kumkubali Mungu, kumpokea Mungu. Amina. Ni jambo la muhimu sana wewe kumpokea Mungu. Mungu anakuwa anahusika. Ndicho jambo la kipekee sana. Ukisoma kwenye Mwanzo, naangalia Mwanzo hapa, Mwanzo 6 mstari wa Mwanzo 6 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Anasema hatashindana, haitashindana, kwamba ukubali utafute kibali chake ama utafute kibali cha watu, hatashindana na wewe. Hatajihusisha.
na wewe. Anakuwa sasa ni kama hajapewa idhini juu yako. Amina. So wewe pale unapomfungulia Mungu mlango ya yeye kuingia kwako, ndipo unaona kibali kinakuwa kinahusika katika kile unachokifanya. Amina. So kibali namba 3 ni baraka ya Mungu inapotenda kwako. Hii ni maana nyingine ya kibali. Pale Mungu kibali ni baraka. Mungu ni baraka ya Mungu inayotenda kwako. The blessings of God at work. Hii ni kibali. The blessings of God. Baraka za Mungu zinavyofanya kazi kwako, kwenye uchumi wako, kwenye familia yako, kwenye afya yako, amina, kwenye kazini kwako, kwenye huduma yako, kwenye safari yako, amina, kwenye elimu yako. Hii ni baraka ya Mungu inayotenda kwako. Inakuwa inatenda kwa kasi. Unakuwa wewe unakuwa unajihusisha na yale matokeo ya, unakuwa unanufaika na yale matokeo ya nini? Ya zile baraka ambazo Mungu amekuachilia. Hapa sasa ndio kibali, ni baraka ya Mungu inayotenda kwako. Wewe kazi yako tu ni kunufaika na yale matendo ambayo yanayotenda katika maisha yako. Ukisoma kwenye Mithali 10 mstari 22, neno la Mungu linasema baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Umeona namna Mithali inavyosema, baraka ya Bwana hutajirisha, hufanikisha, huwezesha, hukuinua. Amina. Wala hachanganyi huzuni nayo. Hachanganyi huzuni, kilio, hachanganyi kilio kabisa nacho. Lakini namna mafanikio yatavyokuwa yanakuja kwako, utajiri, amina, kupandishwa daraja itavyokuwa yanakuja kwako. Amina. So hicho ni kibali, ni baraka ya Bwana inayotenda kwako. Amina. So, ni jambo la kipekee sana kama Mkristo kujua kwamba kibali ndio gurudumu la kunifikisha pale ambapo napohitaji kufika. Amina. So kuna vitu vinavyoweza kata mtiririko wako wa kibali. Kuna vitu ambavyo wewe kama unakuta hata huvijui na vingine unavijua, lakini vinakata mtiririko wako wa kibali. Umekuwa ukienda na Mungu hivi, lakini ghafla uko njia, uko umeenda njia nyingine, kushoto, kulia, unaanza kuyumba. Amina. So kuna vitu ambavyo vinakuwa vinakata kibali chako na Mungu. Na hicho ndicho adui anachotengeneza ili mambo yako yasiende. Amina. Ili uweze kubaki dormant. Unakuwa unabaki mavumbini. Wewe tu wewe ni au stawi, au nawiri. Unakuwa ni mtu wa mavumbini. Inatakiwa ije your season. Kuna msimu wako mpya upo kwa ajili yako, lakini namna adui atavyotaka kuchelewesha zile baraka zako ni kwa sababu wewe umeamua kukata. Kuna mtiririko wa kibali chako kimekata. Hivi ni vitu ambavyo adui anavifanya. Haimaanishi kwamba umepata kibali mara moja ndio unaishi nayo milele. Hapana. Kwamba ulikuwa na kibali mwaka jana ndio unaishi nayo mpaka sasa hivi. Ama Mungu alikukubali mwezi wa 6 mpaka sasa hivi unacho. Unaweza kuwa nacho, unaweza endelea nacho, lakini Kuna namna we mwenyewe utakatika, unaweza katika msafara wako wa kibali, aidha kwa kukata tamaa. Kuna vitu ambavyo adui atacheza navyo, atacheza navyo kabisa, wewe kibali chako kikate. Amina. Kibali kinaweza patikana na pia ikatoweka kabisa. Una jukumu lako ni la kutunza kibali cha Mungu katika biashara yako, katika familia yako, kuchochea, uzidi kuchochea kwa sadaka, maombi, mifungo, kuchochea kile kibali. Amina. So ni rahisi kufanikiwa, ni rahisi sana kufanikiwa, ni jambo la rahisi sana. Shida ya mafanikio ni kutunza mafanikio yako. Ni rahisi sana kufanikiwa, lakini namna ya kutunza mafanikio yako unawezaje? Unajua unaweza pata Mungu anaweza kubariki upate kazi labda Umoja wa Mataifa. Amina. Upate kazi Umoja wa Mataifa, labda familia yako, watoto wako wanasoma shule nzuri, unalipa hela kabisa, unaanza kuishi labda pembezoni mwa bahari na nyumba, unaishi kwenye nyumba nzuri, nyumba nzuri sana. Lakini kama huwezi kuchochea kile kibali ambacho Mungu amekupa juu ya maisha yako, juu ya familia yako, juu ya kazi yako, kinaweza katika mara moja ukaanza kurudi mavumbini. Amina. Ukaanza kurudi kule ulipotokea, mpaka watu watakushangaa. Amina. So ni jambo la kipekee sana wewe kujua kwamba kumbe kuna shida. Shida ni kutunza mafanikio. Shida ni kutunza kile kibali chako. Ni rahisi sana kukipata, lakini kukitunza ni jambo ambalo unatakiwa upambane nacho. Amina. Ni kama wanariadha. Ni kama riadha. Unaweza weka rekodi ya mbio, lakini namna gani ya utaweza kukitunza ile rekodi yako. Amina. Namna ya kukitunza ile rekodi yako ndio inayohitaji nguvu na Mungu zaidi ya wewe kusimama na ile rekodi. Amina. Tukisoma kwenye Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 20, neno la Mungu linasema, Timotheo, huyu ni Paulo anamwandikia mwanafunzi wake, anamwambia, Timotheo, ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini, yasiyo na maana. Amina. Unaambiwa ilinde hiyo amana, ilinde sana hiyo amana, ilinda sana ile uwepo wako na Mungu, ukaribu wako na Mungu, ulinde sana. Linda sana kile kibali chako ambacho umepewa na Mungu. Linda sana kile kibali cha Mungu. Huyu ni Timotheo. Paulo anamwambia ilinde sana hiyo amana, ilinde sana. Amina. Una kazi ya kulinda kibali. Ndicho kazi ulionayo kama Mkristo ambaye unakitafuta kibali ama kibali unacho, lakini una kazi kubwa sana ya kulinda kile kibali. Amina. Kibali ni hata wewe kupata kazi ulionayo. Kibali hata ni ya wewe kuweza, Mungu anaweza kukufunulia biashara ya kufanya. Hiyo ni kibali kwa kuwa Mungu anakuongoza. Kibali ni ya wewe kuona watoto wako wanaamka salama. Hii ni Mungu amekukubali. Kibali ni wewe kuona kabisa nimepata kazi. Kibali ni wewe kuona cheo changu kinapanda. Kibali ni kuona na afya njema. Amina. Hiyo ni kibali. Ndio maana kibali Kinakata pale ambapo wewe umeshindwa kukitunza. Amina. So tunaenda kuangalia vitu vinavyoweza kukata mtiririko wako wa kibali. Cha kwanza, unapomwacha Mungu. Unapomwacha Mungu, uwepo wa Mungu unakuwa upo tena kwako. Unapomwacha Mungu, umeruhusu nafasi ya Mungu kuondolewa. Amina. Unapoamua kumwacha Mungu, ndicho kilio ambacho wewe utakuwa unateseka nacho mpaka unafika mahali unaona umerogwa, lakini ni wewe umeamua kumwacha Mungu. Amina. Wewe umeamua kumwacha Mungu. Umeona mafanikio niliyopata yametosha, lakini hauchochei kile kidogo ulichokipata, unakiona ndio kinanitosha. Amina. Unakiona kinakutosha. So unapomwacha Mungu, kuna hadithi moja ya nilishai kupewa. Kulikuwa kuna mkutano ya walikuwa wanafundishwa namna ya kutengeneza asali. So wakawa wameitwa nyuki, nyigu, nyori na nzi. So hadithi nzuri sana ambayo ilinifundisha, ambayo nikijaribu kurelate na maisha yetu kama Wakristo inagusa sana. So nyuki, nyigu, nyori na nzi wakaitwa kwenye darasa wajifunze namna ya kutengeneza asali. So darasa la kwanza ama somo la kwanza lilikuwa namna ya kwenda kupata raw material, sehemu ya kuipata raw material. Na raw material, malighafi ilikuwa inapatikana, walikuwa wanaambiwa wakachukue dampo. Raw materials zenyewe zinapatikana kule dampo kule jalalani, sehemu ambapo uchafu zinatupwa, zile cabbage, zile nyanya labda, yale makorokoro ya chakula. Ndio sasa waliambiwa sasa raw material inaenda inapatikana kule. Upate kwanza raw material, then mtakuja. Mkishakuja tutaendelea na darasa. Lakini zoezi la kwanza, darasa la kwanza ni kwenda kuchukua malighafi. Wakaenda. Walipofika wakachukua. Sasa nzi alivyoona hivyo, yeye akaona ameshapata raw material, akajua ameshajua kutengeneza asali. Akaona kabisa mimi nishajua, mimi na uzoefu wa kutengeneza asali nishakuwa nao. Kwa kuona kwamba kile kidogo nilichokipata, ile raw material niliyopata, kujua tu namna ya kutengeneza asali, mimi nimeshajua. Basi nzi akabaki kule dampo jalalani. Kesho yake wakaenda darasa. Kwenye darasa la pili walikuwa wanafundishwa namna ya kutengeneza nyumba ya kutengenezea asali, sehemu ambayo watakuwa wanatengenezea nayo asali. So wakaenda wakafundishwa namna ya kutengeneza ya nyumba, wanafundishwa namna ya kutengeneza nyumba na namna ya kuingiza ile raw material kwenye nyumba zao. Basi wakafundishwa pale. Sasa nyigu akaona yeye ameshapata nyumba, ameshapata na raw material. Sasa asali ameshajua, yuko sehemu salama. Sasa hitaji hapa, ameshaona mimi hapa nishajua. Amina. Akabaki kwa kujua nyumba na raw material, sehemu ya kujua kukusanya. Akafuata, wakaenda darasa lingine, wakawa wamebaki nyuki na nyori. Nyuki na nyori Wakafundishwa, darasa lilikuwa linafundisha namna ya kumtunza malkia, namna ya kuanza kurina asali. Amina. Sasa kwenye ile process nyuki akatoka, akaondoka for a break, akatoka kidogo kwenda kupumzika. Akarudi. Alivyorudi akakuta nyori ameshafundishwa namna ya kuferment asali, hiyo asali dawa. Amina. Lakini nyuki ameshajua kutengeneza asali na kumtunza malkia na kuchakata ile raw material, kila kitu. Lakini nyori ameshajua sehemu ya raw material itapatikana wapi, namna ya kutengeneza nyumba, namna ya kumtunza malkia na namna ya kuferment asali. Amina. So nzi amebaki kule kwa kile alichokijua, kwamba wewe unaona umepata kitu kidogo, unaona hauna umuhimu wa kuendelea kukikuza, unaamua wacha nibaki tu pale pale, hapa nimepata. Kwanza una furaha kama nzi alivyofurahi, kama nyigu alivyofurahi kukipata. Lakini kumbe kuna hatua ya kuferment unatakiwa uijue. Fermentation, you need to know it. Lakini unakuwa unaridhika na yale matokeo uliyopata. Amina. So hapo ndo pale wewe unapomwacha Mungu. Unaona nyumba ninayo, gari ninayo, watoto wanasoma, kazi ninayo. Unaona hata narudi kazini usiku, so unaona Jumapili ndio siku yako ya kupumzika, unaamua kupumzika. Nasema wacha nilale Jumapili. Unapumzika. Hauendi kanisani. Lakini hapa ndipo unapokatisha kiwango cha, unapokatisha kibali chako na Mungu. Kile kibali cha Mungu unakikatisha. Amina. Unakuwa umeruhusu nafasi ya Mungu kuondolewa kwako. Mfano mwingine ni Adam na Hawa, Adam na Eva waliruhusu shetani awaingilie. Unaruhusu maneno, waliamua kureact from the words, maneno waliopewa. Sasa pale unapo react kwenye maneno ambayo umepewa ama kwenye ile lifestyle ulionayo, unaamua kufanya kama wewe, unaacha kusikiliza, kutii. Ndio unaona sasa kuna ile nafasi unapoteza kwa Mungu. Unaona namna Hawa na Eva, na Adam na Eva walivyopoteza. Amina. Mwana mpotevu pia tunamuona ni mfano mzuri sana. Sababu mwana mpotevu ni kama ndio sisi. Amina. Au mwana mpotevu ni kama kanisa, washarika, wewe binafsi kama Mkristo. Lakini baba hapa ni Mungu. Amina. So wewe unapoona wacha mimi niende kile nilichopata, nilichopewa, ule urithi wangu, yale matokeo, mafanikio yangu, matokeo ya kibali niliyopewa, unaona wacha niondoke. Unasahau maisha yale ya baba yenu yako, yale maisha ya kwamba usiku tunasali, unayasahau. Usiku tunafanya hivi, sadaka tunatoa kwa pamoja, unasahau. Unaamua kwenda kujitenga. Na sasa hapo ndo adui anaona ni fursa ya wewe kukatishwa kibali chako. Amina. Majukumu yanaweza kukuiba kutoka kwa Mungu. Majukumu. Unaona majukumu, unaona kazi, wacha nikafanya kazi Jumapili.
Ni jukumu lako, unaona ni jukumu langu, unaamua kumwacha Mungu. Hapo sasa ndio Mungu na yeye kile kibali alichokipanda juu yako kinaanza kupoa pole pole. Ile kasi iliyokuwa nayo, ile spidi inaanza kupungua. Unaanza kulalamika, wateja siwaoni, sioni nini, kumbe ni kibali ulikikata. Amina. So pale ambapo unapomsahau Mungu ndipo unapoona changamoto. Unaanza kuabudu kazi yako, majukumu yako. Amina. Na haya majukumu ndio yanayokuiba kwa Mungu. Tukisoma kwenye Luka, tusome Luka tuangalie story ya mwana mpotevu. Luka 15, Luka 15 mstari wa 13 mpaka 14. Neno la Mungu linasema, hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote akasafiri kwenda nchi ya mbali. Kama kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya usherati, maisha ya tamaa zikakuiba. Amina, kutoka kwa Mungu. Yale vitu ambavyo ulivyopewa ukaona wacha nikimbie kutoka kwa Mungu. Amina. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu ilinijia. Njaa kuu iliingia nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji. Shida ikaanza kumpata. Sasa unaona, unasema hapa kwanza ghafla nguo zikaanza kuparara, uso wako unaanza kuparara, mlo ukabadilika. Umeshazoea kula vizuri chips chips, unaanza kula vyakula vizuri vizuri, maisha yanaanza kubadilika. Unaanza unasema, unaona mchana uli sijui shida hizi zinakuwa zinakutawala, sio njaa tu, shida pia zinakutawala. Unaona magonjwa yanaanza kunyemelea. Shida ni kwamba wewe mwenyewe umetoa ule uwepo unapomwacha Mungu, unapotoa macho yako kwa Mungu, unapotoa miguu yako kutoka kwa Mungu. Amina. So hiyo ni namba moja. Ndivyo vitu vitakufanya kibali chako kikosekane. Pale unapomwacha Mungu, unapoona umeshajua. Kama mfano niliokueleza wa nyuki, nyigu, nyori na nzi. Nzi anaona ameshafanikiwa kabisa, lakini kumbe amekosa shelter, sehemu ya kukaa hana tena. Yeye ni mtu tu wa kutangatanga, kwa kuwa ameona kwamba kile kidogo nilichokipata kinanitosha. Amina. Nyori naye, nyigu, sorry, nyigu naye anaona mimi nyumba ninayo, chakula ninacho, asali ni ya nini? Aona asali ni ya nini? Lakini kumbe unachotakiwa ni kwamba uwe na asali na ujue namna ya kuiferment. Amina. So ni jambo la kipekee sana kujua kwamba kuchunguza kipindi nilichopo. Unaona kabisa mambo yako hayaendi. Ni pale nimetoa mguu wangu kutoka kwa Mungu. Amina. Namba mbili, vitu vinavyoweza kufanya ama kitu kinachoweza kufanya kibali chako kikakata, kibali cha Mungu kikakata maishani mwako, ni shukrani inapokata kwako. Unapoacha kumshukuru Mungu, unapoacha kumsifu Mungu, shukrani inapokata. Na ni kitu kibaya sana kwa Mkristo pale ambapo shukrani inapokata. Amina. Unapofika mahali ukasahau kushukuru, so ni jambo la hatari sana.
Umeamua kufika tu mahali ukaona shukrani haina haja, haufanyi tena kumshukuru Mungu, haumtolei Mungu sadaka shukrani, haumshukuru Mungu kwa maombi, kupitia maombi, haumshukuru Mungu binafsi pia. So hapa ni pale ambapo unapoona shukrani inakufanya wewe kukosa kile kibali. Mkono wa Mungu unatunzwa na shukrani. Mkono wa Mungu, kibali cha Mungu kinatunzwa na shukrani. Fika mahala, tambua kipande cha mazuri Mungu amekufanyia. Fika mahali, angalia, kumbuka namna alivyokuepusha na ajali, alivyokuepusha na mauti, alivyokuepusha na roho zote za shetani, alivyokuvusha ile cheo alichokupandisha, wateja aliokuletea, watoto aliokupa. Amina. Wewe unasahau, unasahau kabisa, unasahau kutambua kipande cha mazuri Mungu amekufanyia ama Mungu amekupa. Amina. Hapa adui unakuta sasa ananyanyua matatizo ili akufumbe macho usione vitu vinavyofanya kwako. Adui anakufumba macho usiyaone tu ambavyo anavyofanya kwako, Mungu anavyofanya kwako. Matatizo yanakuwa ni mengi. Sasa wewe unaona hili tatizo ni kama halijawahi kuwepo. Unaona ni kubwa kuliko. Kumbe kuna mahali Mungu alisha, ukijaribu kurecall hivi kupitia kwenye diary yako, unaona kuna mahali Mungu alisha kunitoa. Hii hapa ni cha mtoto. Lakini wewe unaangalia hili tatizo. Na hapa sasa ndo neno shukrani linatoka kwako. Shukrani linatoka kabisa. Unaacha kumshukuru Mungu. Ndio ile sasa matatizo yanazidi kuwa juu yako. Kibali kinazidi kuondoka kwa kuwa adui ameongeza mateso. Amina. So ni jambo la kipekee sana kujua kwamba kuna umuhimu wa wewe kumshukuru Mungu sana. So adui akikuonyesha kile ambacho hakifanyii kazi, muonyeshe kinachofanya kazi. Adui akikuonyesha kwamba Mungu kuna hichi kitu ambacho hakifanyii kazi katika maisha yako, muonyeshe kwamba kuna kitu Mungu amefanya na anaendelea kufanya katika maisha yangu. So ni jambo la kipekee sana. Wewe unaona kabisa kama Mungu amekuacha, lakini bado Mungu yupo na wewe. Unakuwa ni mtu ambaye unashika tamaa, unakuwa una mawazo. Mi baada ya kujua kwamba umuhimu wa shukrani, nilianza kuishi maisha ya furaha, nikijua kwamba msimu mpya upo kwa ajili yako. Amina. Kuna umuhimu wa shukrani katika ule msimu uliopo, katika yale maisha ulionayo, kile kibali ambacho Mungu anacho kwa ajili yako. Kwa kuwa mtoto hawezi tu azaliwe hivi akajua kutembea. Akajua tu kutembea. Lazima unatambaa kwanza. Lakini sasa pale ambapo usipoona kwamba nimejua kutambaa, nina uwezo kutoka hapa na pale kwa kutambaa, ukasahau kumshukuru Mungu kwa ajili yako, kwa ajili ya hiyo, hapo sasa ndio sasa hata kutembea utashindwa kutembea. Ile uwezo wa kutembea hautakuwa nao. Amina. Unaona kabisa kodi hii, kodi hapa mbona na sina kodi, sina kodi ya biashara yangu, sina kodi ya nyumba napoishi. Unasahau kwamba Mungu aliwaponya watoto wako. Mungu alikuokoa sehemu fulani. Lakini hii hapa ni jambo kidogo sana kwa Mungu. Unapoteza nuru. So ni kitu kibaya sana ya wewe. Ndio pale anapokuambia upitapo katika bonde la mauti, hautaogopa mabaya. Unapita katika bonde la mauti, katika shida pia, usiogope mabaya, kwa kuwa yeye yupo pamoja na wewe, atakupigania. Lakini sasa kama ukumbuki hiyo, hata hiyo hapa sasa ndio pale unaona kibali kinapotea. Unaacha kumshukuru Mungu, unaacha kujua kwamba hapa nilipo ni kwa muda, napita. Amina. I am passing. Ni njia tu, ni safari yangu ya kupita. Unaacha kumshukuru Mungu. Shukrani inakata katika maisha yako. Hii ni kibali, unapoteza kibali. Amina. So ni jambo la kipekee sana ya wewe kuweza kujua kwamba Mungu ndiye anayetosha na ndiye anayestahili sifa na shukurani. Amina. Wewe ulikuwa ni mtu ambaye ulikuwa unamtolea Mungu sana sadaka shukrani, lakini ukaona sadaka haifanyi kazi. Hii sadaka inayotolea tena shukrani haoni tena maana yake. Unaacha unakata sasa hapa kibali cha Mungu. Tukisoma kwenye Warumi 1 mstari wa Warumi 1 mstari wa 22, tuanza mstari wa 21. Mstari wa 21, neno la Mungu linasema, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Tunaona walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu, hawakumtukuza kwa sababu ya akili zao. Amina. Wala hawakumshukuru. Shukrani ikakata. Shukrani ilikata kabisa. Kama pale ambapo wewe unapoacha kumwangalia Mungu, shukrani inakata. Bali walipotea katika uzushi. Walipotea. Unapotea kabisa katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Ukawa katika giza, moyo wako ukawa katika huzuni, katika kilio, kwa kuwa kibali chako kimepotea. Shukrani haipo tena kwako. Uwepo wa Mungu haupo. So hapa ni pale ambapo umepoteza, unaona kabisa hapa walipoteza shukrani. Amina. So ni kama feni. Feni ikiwa inapuliza, kwanza inapuliza mbu, inafukuza mbu, inapuliza ile vumbi, inakupulizia baridi, inafanya kazi nyingi sana feni ulionayo. Feni inafanya kazi nyingi sana. Lakini feni pia inazuia joto. Ina kazi nyingi sana sana sana. Unapata hewa nzuri feni. Lakini na pia hivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa shukrani. Inapepeta hekima, inakupepetea hekima ya wewe kuzidi kumshukuru Mungu. Kwa kibali kinazidi kuwa juu yako, hekima, mafanikio. Amina. So shukrani ni njia ya kukata mzunguko wa matatizo. Inakata mzunguko wa matatizo katika maisha yako. Adui amekuwa anapanga vitu, lakini pale ambapo unapoamua kusimama na shukrani katika maisha yako, unaona kuna umuhimu sana wa shukrani. Amina. So naenda kumalizia na kitu ambacho kinasakata shukrani yako ni wakati unapopuuza maagizo ya Mungu.
Maagizo ya Mungu unayapuuza. Unaambiwa samee, samee, wewe unakuwa unaona una sababu zako za kutosamee. Unaambia samee, unakuwa na sababu zako. Unapuuzia maagizo ya Mungu. Hapa ndo kibali pia kinakata. Unaambiwa sadaka, toa sadaka, sadaka fulani, itoe mahali fulani, nenda sehemu fulani, unapuuza. Unaona una sababu zako. Unaona namna Yona alivyofanyiwa. Nenda huku, wewe unaenda hivi. Una sababu zako. Mara unaogopa, unaona hivi. Lakini Mungu anakusudia, anakuambia nenda hivi kwa kusudi, wewe unaenda hivi. Anakusudi kwamba mlango wako wa kutokea ni kule, lakini wewe unaona mlango ni upo huku, kwamba lazima nitokee huku. Kumbe hapo ni adui amekupumbaza. Amina. Unapunguza maagizo ya Mungu. Mungu amekuagiza fanya hivi, unaacha. Na tunaona kwa Yona mpaka ilibidi arudi, ageukie pale ambapo alipotakiwa aende. Na aliomba msamaha kabisa, kwamba mimi nisamehe. Baada ya Mungu kumpitisha pale, Mungu anakupitisha kabisa. So umekataa kusikiza maagizo yangu, 1 2 3, wewe unaona nimerogwa, sijui nini. Ndio watu wengi sana Afrika tunakuwa na hiyo shida. Unaacha sasa, unaacha kufuata maneno ya Mungu, unafuata ya kwako. Unaona kwa Yona mpaka watu wanakukataa, wanatamani, wanakuambia isiwe jitupe. Wewe mwenyewe unaona sasa, acha tu niende mimi. Unajitupa, samaki inakuja na kuvizia pale, lakini kusudi la Mungu anataka wewe mwenyewe ufanye nini? Umsikilize, ufuate maagizo yake. Lakini pale unapokataa ndipo kibali chako kinapokata. Amina. Hizi sababu zako ndio msumeno unaochonga ama unaokata mti ulioupanda kwako. Ule mti wa kibali uliopandwa kwako unakuwa kama ni msumeno. Zile sababu, unakuwa na sababu zako. Oh, mimi sitaki kufanya hivi sababu ninaogopa. Oh, sitaki kufanya hivi. Amina. Naamini unanielewa. Unanielewa. Kuna mahali unakuwa unapita, unaona umepita, lakini kumbe ilikuwa ni hatua ya wewe tu kuamua kusikiliza maagizo ya Mungu. Amina. Tukisoma kwenye Samueli wa kwanza mlango wa 15, Samueli wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 11, neno la Mungu linasema hapa tunaona Sauli alikataa kibali kwa kudharau neno la Mungu. Najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme. Hapa ni Mungu anajuta. Anajuta ya wewe kukupa kile cheo ambacho amekupa. Amina. Anajuta. So ni jambo la kipekee sana wewe kujua kwamba na hapa anasema Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma, asinifuate au asikilize maagizo ya Mungu, asikilize maagizo ya Mungu. Amina. Wala hakufanya niliyomwamuru. Iko kwenye Biblia. Sasa na wewe unaona kabisa Mungu analalamika juu yako kwamba anajuta ya wewe kukufikisha pale kwa sababu umekataa kumsikiliza. Amina. So Mungu anasema anajuta kukupa wito. Mungu naye anasema unawaheshimu bosi wako kuliko yeye. Ni jambo la hatari sana. Neno la Mungu ndilo muunganiko wako na Mungu na ndio mkataba wako na Mungu. Neno la Mungu ndilo muunganiko wako na Mungu. Yale maagizo ambayo Mungu anakupa ndio muunganiko Na kuleta together, na ndiyo mkataba wa Mungu na wako na Mungu. Amina. So hivi ni vitu mbalimbali ambavyo tumeangalia. Naamini umejifunza umuhimu wa kibali, namna kibali kinavyokatika. Amina. So na ni wewe kuzidi kuchochea kibali chako. Amina. So na nataka tuombe kwa ajili ya neno la kibali. Mungu azidi kuachilia kibali juu yako, kibali kiweze kuwa juu yako. Amina. Ile roho ya adui ambayo anapambana na wewe kukushinda, kukupata dhidi ya kibali cha Mungu ashindwe. Amina. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu uketie mahali pa juu, tunakushukuru kwa nafasi nyingine tena umeweza kutupa katika maisha yetu. Tunasema asante kwa ajili ya mwanao Bwana. Wewe ni Mungu Bwana, hakuna kama wewe. Na tunarudisha sifa na utukufu wako Bwana, tukisema asante Bwana. Tunakushukuru kwa kila kitu katika maisha yetu Bwana. Asante kwa pale ambapo unapotuzidi kutupitisha Bwana, kwa kuwa umesema Bwana utatupitisha katika bonde la uvuli wa mauti Bwana, lakini hatutaogopa mabaya Bwana. Tutapita katika bonde la uvuli wa mauti, lakini hatutaogopa mabaya kwa kuwa tupo pamoja na wewe Bwana. Na nakuomba Bwana, endelea kuwa pamoja nasi Bwana, endelea kuwa kiongozi wetu. Naomba kibali kizidi kuwa juu yetu Bwana, katika jina la Yesu Bwana. Namweka kila mmoja wakfu Bwana, endelea kumtia nguvu Bwana, endelea kumpa ujasiri Bwana, katika jina la Yesu. Namchova katika damu ya Yesu Kristo mara saba Bwana, anapokuwa kazini Bwana, anapokuwa njiani kuelekea kazini, kwa kuelekea kwenye biashara yake, endelea kumtia nguvu Bwana, endelea kumwezesha katika jina la Yesu Bwana. Hata naleta familia yake Bwana, endelea kuiwezesha Bwana, endelea kuwa na yeye, endelea kumsaidia katika mafanikio yake katika jina la Yesu Bwana. Naomba uachilie neema Bwana ya yeye kuendelea kukuza kile kibali chake, yeye apate neema ya kuendelea kukusikiliza maagizo yako, kuendelea kukupa shukrani Bwana, kukushukuru Bwana katika jina la Yesu Bwana. Nashukuru Bwana na kuamini, amina. Asante.